Hizi siku za weekend mara kadhaa huwa sipendi kuzungumza na kuwa napumzika kidogo na mimi kutokana na haya ninayoyazungumza kila siku. Unajua kuna watu mnaonifuatilia kupitia YouTube, mnaniona mara kadhaa, labda mara tatu kwa wiki, lakini mimi nazungumza kila siku. Kwa wale niko nao kwenye magrupu yale ya uchambuzi wa RAHBY Update, wanafahamu kuwa sisi tunazungumza kila siku, kila siku kwa muda mrefu, kasoro Jumapili tunapata kupumzika. Message nyingi sana za kawaida za WhatsApp, message za YouTube, message kila kona, zungumza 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 zungumza. Niseme na swali kubwa naulizwa kuhusu Iran, kinachoendelea Iran. Kumekuwa na mwendelezo wa kauli ambazo tunaziona kutoka Marekani, kutoka Israeli, kutoka Iran, zote zikiashiria nini kinaendelea ndani ya Iran. Zipo zinazochochea, zipo zinazozungumza kivingine vingine, lakini tunaishi katika ulimwengu ule wa akili mnemba AI, na inafanya kazi kweli kweli kwa hivi sasa, na tunaona matukio mengi na video nyingi ambazo tunaletewa kwa hivi sasa. Nyingi pia zimewekwa kwenye AI, lakini pia kuna video ambazo ni halisi kabisa kwa matukio yale yanaendelea. Nimeshaeleza sana kuhusu mgogoro wa ndani ya Iran na hili ambalo linaendelea ndani ya Iran nimekwisha kulielezea mara kadhaa, hasa linahusu nini, lakini nimeshawahi kuzungumza hapo nyuma kuwapa angalizo kuwa uratibu unaoratibiwa kufanya mabadiliko baadhi ya nchi. Niliwaambia wiki iliyopita hii project ambao nilizungumzia kuhusu Yemen, nikazungumzia kuhusu Somaliland, ni same project inayokuja Lebanon, ambayo tayari Marekani, utawala wa Trump umetoa green light kwa Israeli kuanzisha vita tena Lebanon, halafu na Iran. Hii ni project moja ambao unaweza kusema kuwa ni ile ile project inaitwa Reshape Middle East, ya kuirekebisha upya Mashariki ya Kati, tunachora upya. Kwa hiyo hiki kinachoendelea Irani ni katika project moja, yani ni ule ule mpango mmoja, ule unacheza Yemen kusini, ule unacheza Somaliland na unaocheza Syria na unaocheza Lebanon, ni ngoma moja hiyo hiyo. Lakini kwa Iran imekuwa gharama kubwa. Ukichukua ile vita ya siku 12 iliyofanyika June, Marekani na Israel walitumia mabilioni ya dola katika kutaka kujaribu kutimiza lengo ambalo lilishindikana, kwa sababu walitubadilishia toni mwishoni kuhusu nyuklia, lakini toni ya awali ni hii hii toni inayoendelea hivi sasa. Ilikuwa ni regime change. Yaani ukirudi kwa Israeli wakati wanaanzisha yale mashambulizi ndani ya Irani, wao waliyaita Rising Lion, kumuhuisha simba. Ndio hiki unachokiona, huyu simba ananyanyuliwa sasa. Unadhani unaziona flag zinanyanyuka, wanashusha bendera ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani IRGC yenye neno la Mungu katikati, wanapandisha bendera ya simba. Ubalozi wa London na ubalozi wa kule Uholanzi pia umefanya hivyo, wa Tehran, ubalozi wa Irani kule London na Uholanzi pia wameshusha bendera ile ya Allah, wamepandisha ile ya simba. Sisemi mamlaka zilikuwa wapi kulinda hizi, lakini kila kinachoendelea Irani na push inayoendelea Irani iko na ufadhili wa magharibi 100%. 100%. Hawana njia ya kubadili utawala kwa mabavu, kwa kutumia mamluki, kwa njia ya vita. Ni vigumu. Walifanya hivyo mwaka 80, wakaanzisha vita kwa kumfadhili Saddam Hussein, akapigana vita na Irani miaka 8 kwa kutumia gharama kubwa. Mabilioni ya dola yalitumika kwa ajili ya kuendesha vita. Maelfu kwa maelfu na matani ya silaha yalimwagwa kwa Iraq kwa ajili ya kuondoa huu utawala ambao walikuwa hawautaki toka wakati huo. Sasa hawakufanikiwa. Mara hii wamekuja kivingine, wanaona kuwa hii njia ya nguvu ni vigumu sana kuondoa utawala, kwa sababu nimewahi kuambia kuwa Irani ni kama nungunungu, unaweza ukamuua, lakini atakuwa kakudhuru sana.
Ndio hilo liko hivyo. Sasa kuna kile kinachoendelea ndani ya Irani, ni maandamano makubwa. Nilizungumza juzi nikasema kama naweza nikapima mizani ya maandamano, naweza nikayapeleka kati ya 50 kwa 50. Lakini kwa sababu vyombo vikubwa vinavyotoa habari na vinavyolisha sumu watu ni vyombo vya magharibi ambavyo vyote vina ajenda moja. Fikiria, utawala wa Irani haujaanguka. Utawala upo na haujaanguka. Lakini mtandao wa X wa Elon Musk unakwenda kuondoa ile bendera ya Iran, wanaenda kupandisha bendera ya Rising Lion, ya Simba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ipi? Yaani, kwa nini hivi vyombo vya magharibi vinajihusisha moja kwa moja na mzozo wa ndani? Sasa ukitazama vyombo vya habari vya magharibi, karibu vyote, naweza nikasema asilimia 99.9 viko upande mmoja, na vyote vina lengo hasa la kuangusha utawala wa ndani wa Iran. Ndio maana, sorry jamani, kidogo koo. Ndio maana taarifa zote zinahusu Iran, Iran, Iran. Sasa niliposema mwanzo nikasema kuwa kuna taarifa sahihi, kuna taarifa za kuunda, kuna taarifa ambazo ni AI zimetengeneza. Wale wanaonifuatilia nimewahi kuambia hivi kuwa mfano mwaka huu wa 2026 Israel wameweka bajeti ya dola milioni 7 only propaganda, yani kuwalipa watu wataokuwa upande wao kwa ajili ya kuweka propaganda kwenye mitandao katika sehemu ambazo hawazitaki, iwe propaganda ya Palestina, iwe propaganda ya Lebanon, iwe propaganda ya Saudia, iwe propaganda ya Qatar, iwe propaganda ya Iran, iwe ya Uturuki, iwe yani popote, wametenga kiasi cha dola milioni 7 kwa ajili ya kuweka propaganda. Yani propaganda ni ulaghai. Propaganda ni kupinga ukweli, yani ule ukweli wewe ugeuze. Yani propaganda ni ile unasema kabisa, yani mtu huyu ameuawa, lakini unataka waaminishe watu huyu mtu hajauawa. Kwa hiyo unatia propaganda. Kwa hiyo kuna mabilioni ya shilingi naweza nikasema ya kwetu au mamilioni ya dola yamewekwa kwa lengo la kuvuruga, yani kuleta propaganda. Sasa leo hii walaji hamjui hata kipi mkisikilize. Kama hivi sasa hamuelewi nini kinaendelea ndani ya Iran, kwa sababu taarifa zinaletwa ni za taharuki tu. Taarifa zinazoletwa hazina, kila mtu analeta kile anachotaka kukuaminisha kuwa hiki ndio kilichopo. Ukweli ni kuwa hakuna taarifa halisi kutoka kwenye uwanja wa mapambano au uwanja wa maandamano ndani ya Iran kutoka Alhamisi, kwa sababu tangu siku ya Alhamisi Irani ilifunga mtandao, si wa internet, imefunga mitandao yote, lakini wamezuia call, hadi international call pia zimezuiliwa, yani hamwezi kuwasiliana. Kwa kinachoendelea field, yani kinachoendelea ndani, yani ndani ya ground, kinachoendelea ni wanajua wao, kwa sababu taarifa hazitoki. Sasa kuna kile ambacho kama mnatazama channel labda za Iran, kuna kile mnachoonyeshwa na mamlaka. Mamlaka wametaka muone hicho. Ndio maana unaona kwenye video ambazo zinaonyeshwa na mamlaka, tunaona maandamano ya upande wa pili ambayo kuwa vyombo vya habari vya magharibi vya upande wa pili hatuoni kabisa. Yaani tunaonyeshwa maandamano tu ya kuipinga serikali ya Irani, lakini upande wa pili kuna maandamano makubwa sana ambayo pia na wao hawa hawatuonyeshi. Serikali ya Irani haionyeshi maandamano ya upande wa pili wanayoandamana, lakini inaonyesha maandamano yanayounga mkono serikali. Vyombo vya magharibi havituonyeshi maandamano yanayounga mkono serikali ya Iran, ila wao wanatuonyesha maandamano tu yanayopinga serikali. Kuna video zinatembea labda za uharibifu, watu wanachoma, wanafanya nini. Hizo zote zilitokea kabla ya Alhamisi. Baada ya Alhamisi kwenda juu, hakuna taarifa zinazotoka Iran. Nina jamaa zangu kadhaa wako Irani na Isfahan, nina jamaa wangu yuko Tabriz, hata Mashhad nina mtu, lakini call haziingii na kutoka. Nimejitahidi, nilimpata mara moja, lakini akaniambia, nilimpata mara moja juzi, akaniambia kuwa, nikampa kile ninachokipata kutokea nje, akaniambia ndani ya nchi sio hivyo, uhalisia sio huo, sio kwa hicho kiwango ambacho unakiona, yani yale unayoyazungumza huku sio yaliyopo hapa. Alinijibu, lakini ni siku mbili tatu zimepita, sijampata tena kutaka kujua what is going on there.
Yani nini kinachoendelea yani ndani ya Irani au hali ikoje na nini kilivyo sasa. Swala la Irani ni gumu. Marekani na Israeli wamethibitisha wazi kuwa wanafanya kazi ndani ya Irani kwa kuwatumia mawakala. Yani Mossad wanathibitisha kabisa kuwa tunao mawakala wetu ambao ndani ya Irani wanafanya kazi maalum. Maybe ndio katika wale ambao tunaona misikiti inachomwa, misikiti 25. Sasa haya maandamano niliwahi kuambia, na ndio nilisema hapa mwanzo kuwa niliwahi kuambia kuwa wewe una ajenda yako na madai yako halisi kabisa kwa serikali yako, lakini anayekusapoti kutimiza hilo ajenda ye wala hahusiki na hiyo, kuwa serikali itapokuboreshea maisha wewe hafaidiki lolote. Serikali itapokupa kile unachokitaka, sio kupunguza ada au kupunguza huduma ya afya, wala yeye haishi kwenye nchi hiyo, wala hapati chochote, hafaidiki lolote na kile ambacho serikali yako itakupa. Lakini mbona anashadadia na kukushabikia sana wewe utimize? Anakupenda sana? Anakupenda sana? No, kwa sababu ana ajenda yake na yeye ana lake. Nimesema juzi kuhusu Venezuela, lipo la kujifunza. Leo hii kina Machado na wenzake hawana nafasi, hawana nafasi baada ya Maduro kuondoka. Trump hawataki, hawana ushawishi, hawana lolote, kaeni pembeni, lakini wametumika kwa muda mrefu kufanya hivyo. So hii iko dunia nzima kuwa Wairani wanayo madai yao, lakini ndani yake Israeli anasema kuwa anasapoti waandamanaji, yani kuwa kuna kikosi maalum kimeingizwa ndani ya Irani ambacho kinafanya kazi kwa maelekezo kutoka nje kuwa fanya hiki, choma hiki, piga hiki, fanya hiki, leta taharuki, fanya, yani kuna vikosi maalum ambavyo vinalipwa kwa kazi hiyo. Lakini ukweli na uhalisia kuwa ni vigumu. Nimewahi kuambia kuwa moja ya tawala ngumu sana duniani kuidondosha hasa Mashariki ya Kati ni Iran. Hesabu za kukua kwa wapinzani wote ambao ni wa Israeli hapa Mashariki ya Kati, kiasili utaona mzizi umeanzia Iran. Kwa hiyo kwani Marekani na Israeli walikuwa wanashindwa kuung'oa mzizi kuanzia mwanzo? Ila huu mzizi umekwenda chini sana na sio mwepesi kihivyo. Kama narudia, kama mashambulizi yoyote yatatoka nje ambayo hivi sasa wananadi Marekani na Israeli wanaona kama kuwa huenda wakaanzisha mashambulizi kuunga mkono, kujaribu kufanya kile kilichotokea Libya, wanaharibu kila kitu. Wanaharibu kila kitu kwa sababu hawatofanikiwa. Hawatofanikiwa. Huwezi kuichukua hii nchi, lazima ushuke chini. Ground invasion, shuka chini upigane ndio uchukue nchi. Huwezi kuichukua ukiwa juu. Huwezi. Sasa nataka kuona vikosi vya nchi gani ambavyo vitaingia Irani kwa ajili ya kwenda kuichukua Irani. Vikosi vya Israeli au vikosi vya Marekani au vikosi vya Ulaya, vikosi vyovyote nataka kuona kuwa vishuke kwenye ardhi ya Irani viende vikachukue. Unajua, unaishambulia Libya, anga umefunga, unajipigia unapotaka bila kujibiwa. Lakini Irani unapiga kofi moja, anapiga kofi. Wakati wewe unamchinja huyu, tarajia na wewe kuwa hutokuwa na viungo vyovyote. Tumejionea kwenye vita ya Juni hapa. Israeli alikuwa akiweka wanaweka, anaweka wanaweka, mpaka wao wenyewe wakasema tumemaliza. Irani hakumaliza vita. Irani alisema mimi sikuanza vita. Sasa mashambulizi yoyote ya kutoka nje yataashiria raia kutoka barabarani kurudi majumbani na watulie. Sasa itakuwa ni vita kamili. Sasa ina tofauti na ya June. Irani wamejiandaa na hii vita kwa muda mrefu, na ndio maana siku zote walikuwa wanatengeneza makombora. Yaani walishajiandaa na hii vita kwa muda mrefu, so sio nyepesi kama vile, yaani ukiingia kwenye mitandao, ukiingia kwenye social media hizi, ukiingia kwingine huko, unaweza kuamini kuwa hakuna serikali, yaani imeshakwisha na haipo. Unaenda kusoma taarifa, unasema baadhi ya viongozi wakubwa wa Irani wamekwisha kimbia, wako Urusi. Ikanikumbusha kuna nchi moja ya Malawi juzi juzi hapa tulikuwa tunapewa taarifa, ukiingia kwenye mtandao, mfano mtandao wa X, unasema kabisa hamna serikali na wala hakuna nchi, lakini watu waliopo kwenye hiyo nchi mbona hawayaoni hayo ambayo yanaandikwa? So ni hiyo kusema kuwa ulimwengu wa magharibi una ajenda yao kwenye swala la Irani na unaleta taarifa ambayo sio sahihi. Taarifa nyingi zilizo kwenye mitandao ambazo zinaendelea hivi sasa kuhusu Irani sio sahihi, ila bado naendelea kuambia kuwa Irani ipo kwenye kipindi kigumu zaidi, kwenye vita kubwa zaidi. Naweza nikasema hivi sasa, nadhani watawala wa Irani huenda baadhi wanaomba mashambulizi yatoke nje ili wamalize mchezo, kwa sababu Mashambulizi yakitoka nje watarahisishiwa kazi. Raia hawatoendelea na maandamano, watarudi majumbani. Hii nchi iko vitani, tunafanya kazi moja. Lakini hivi sasa serikali kupambana na raia mitaani, hiyo ndio kazi ngumu kwa Irani. Hiyo ndio kazi ngumu kwa serikali ya Irani. Yaani huu ni mtihani mkubwa niliwaambia kwa Irani kuliko hata vita ya siku 12 na Israel. Ilikuwa ni nyepesi. Lakini kukabiliana na hiki kinachoendelea hivi sasa Iran ni kugumu. Lakini kama itatokea Marekani akaanzisha mashambulizi au Israeli, watakuwa wameisaidia serikali ya Irani kuepuka na hili, na mchezo utakuwa umekwisha. Na hawawezi kuiangusha kirahisi kwa staili hiyo. Hawawezi kuiangusha kirahisi. Inahitaji muda mrefu. Huyu sio Maduro ambaye unaweza ukanyanyuka ukaenda ukamchota ukarudi. Hawa ni watu ambao wamejijenga kwa miaka kuwa sisi tutapigana tu. Yaani wao waliandaa hii kuwa sisi vita yetu ipo, ipo, ipo tu, tutapigana tu, siku yoyote tutapigana. Kwa hiyo hata hii kuja kutokea sio bahati mbaya, wao wanajua, na wala hakuna kiongozi aliyekimbia kusema eti wakimbie kwa sababu hii hali. Maanake kuna nchi moja tuliaminishwa kabisa hadi rais wake ameshakimbia, kafika sijui nchi gani kule, halafu tunakuja tunamuona yupo tu kwenye nchi. Yaani kwenye mitandao mtu anakaa anaamka anaanza kujiandikia tu anachofikia. So hali ndani ya Iran sio nzuri. Maandamano yanaendelea, lakini hakuna taarifa halisi inayopatikana toka Alhamisi. Taarifa zote zinazokuja hivi sasa ni taarifa za kuundaunda, zimeungwaungwa kutoka hapa, mtu anajiwekea hapa kutokana na malengo na kile anachotaka kukifikia au kile ambacho ukipate. Jamani, tufanye subira, kila kitu tutakijua hapo mbele. Asanteni na weekend njema.